Kwa jina naitwa Vincent Luoga, mwenyeji wa Mango, kijiji cha Mango. Kiujumla tumefurahiwa sana kwa barabara jinsi ilivyopendeza, maana kipindi cha nyuma tulikuwa na changamoto kubwa sana, maana tulikuwa tunapata mazao huku kama viazi, ndizi, jinsi ya usafirishaji kulikuwa kunasumbua, na ukiangalia tena wanafunzi jinsi ya upitaji kwenda shuleni kurudi, hasa kipindi kile kitambo cha kifuku, kwa kweli kulikuwa na changamoto kubwa sana. Kwa kweli tumefurahiwa sana kwa sasa kwa kuona barabara jinsi ilivyotutengenezea, serikali imetuona kwa mwamko kutuletea barabara na vivuko vizuri vya daraja, na maanake saa hizi wanafunzi wanapita kwa raha, kiwe kifuku kiwe kiangazi, inaleta furaha na sisi wenyewe tunapita vizuri, tunasafirisha mazao yetu vizuri.
Naitwa Efrasia Kayombo. Hali ilikuwa mbaya sana, tulikuwa tunapata tabu ya kuvuka, tulikuwa tunavuka kwenye maji. Tunatoka nyumbani tunaenda kulima mashambani juu, tunapita kwenye maji. Yani hata usafiri ulikuwa wa shida. Miogo tukipita pale na yani miogo tunabeba kichwani, lakini saa hizi pikipiki, gari, nini zinafika mpaka mashambani na beba vyakula vinapeleka nyumbani.
Naitwa Engineer Thomas Kitusi, meneja wa TARURA wilaya ya Nyasa. Katika mwaka wa fedha wa 2022 2023 tulitengewa bilioni 3 na milioni 400, na katika fedha hizo tumeweza kumudu kutengeneza barabara kwa kiwango cha changarawe ya kilomita 82, lakini pia na ujenzi wa madaraja 12 madogo madogo na madaraja makubwa mawili ya mita 15. Mpaka sasa miradi imeshakamilika. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba kwanza watunze barabara hizi ambazo tumetengeneza kwa fedha nyingi, lakini pia wasifukie mifereji ambayo tumeikata pembeni ya kutoa maji ili maji yasiweze kutembea umbali mrefu katika barabara. Kwa hiyo wito wangu ni kuheshimu kwanza alama tulizoweka za hifadhi ya barabara, wasije wakazing'oa, na lakini pia wasilime karibu na barabara.